Asante Bwana kwa sababu ninaenda kunyamazisha kila hewa yote ya giza, makusudi ya mwovu shetani na mipangilio yake yote ninaifunga katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu huu ni muda wako, ulituma neno likawaponya, na sisi tunaamini ya kwamba kupitia neno lako la jioni ya leo tutapokea ufungulivu, tutapokea uzima, tutapokea afya katika jina la Yesu Kristo. Ninayo imani ya kwamba hatutarudi kama jinsi tulivyokuja, lakini tutatoka hapa tumepokea kitu kutoka mbingu. Asante kwa sababu ya chakula ya leo ambayo Bwana umeandaa tayari mezani. Utusaidie kutufungua masikio ya kiroho ili kwamba tusikie yale ambayo yatakayoingia ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu ninamwacha mikononi mwako, umtumie kama vile chombo tu na wewe ndani mwake, kwa jina la Yesu, amen.
Tutashangilia kwa kulipokea neno la Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunasema asante na shukurani kwa sababu tumepata tena muda leo wa kusimama mbele ya kanisa. Mbarikiwe sana. Tunasema asante kwa mchungaji na baraza kwa kutupa nafasi, kuendelea kutupa upendeleo, na Mungu awabariki sana. Amina. Mungu ni mwema, ametupa tena neema leo na amekupa na we neema leo. Na kweli najua kama mvua inanyesha muda huu hapa hapa, lakini naona mnapambana mpaka kieleweke, mfike mwangalie. Hiyo ni kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mpungie Yesu Kristo namna hii. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna mwingine wa kupewa jina na utukufu na heshima, ni peke yake tu ndio tunapaswa kumwabudu. Naitwa Raheli ama Rasheli ama Recho na Bisheko Debora kutokea nchi ya Congo DRC. Kuna Congo Brazzaville. Watu wanaweza kusikia Congo, wanaweza tu Congo Brazzaville, Congo DRC, Congo ya vita, Congo ya matatizo. Lakini kuna siku Mungu atatukumbuka. Ninayo imani. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kama unapenda kuangalia, uangalie ushuhuda uko kwenye channel yangu inaitwa Tumbo Wazi Akimshuhudia Yesu. Ukiandika YouTube hivi vile utakuta ushuhuda uko pale, unaandika Tumbo Wazi Akimshuhudia Yesu. Ukiandika Tumbo Wazi utaona mengi, niko Tanzania, niko wapi, pale ni zingine ma TV zilinichukua. Waliposikia mtu anaishi tumbo wazi anatembea, walipambana kunitafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Wakasema bora upite kwenye vyombo vya habari. Ndio wamoja wakaandika Tumbo Wazi, ukuta naandikwa Tumbo Wazi, utaona niko na ubiri, lakini niko ku wengine watu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe unapochukua andika tu Tumbo Wazi, wengine wenye wako kwenye nani yako waone, wasikie makuu ya Mungu, namna Mungu anafanya muujiza. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini uandika Tumbo Wazi Akimshuhudia Yesu, watakuletea ku YouTube haya mafundisho yote, na pengine nishapita nao mama wa mama yote niko pale, na wa vijana na wa binti. Yesu asifiwe. Utakuta mafundisho yatakusaidia, yatakutia nguvu. Mungu atubariki. Baba, tunakushukuru. Tumepata neema tena kusimama hapa. Sisi tupotee, wewe usimame. Sisi hatuna nguvu, ni binadamu tu. Sisi hatuenezi, hata tuko wema, lakini wewe ndiwe mwema. Baba, nasimama kwenye madhabahu ya watu wako uliowateua wakafungua kanisa na linaendelea. Sikuja kubomoa na kuja kuongea yale ulinituma, na atakapoanguka ndani ya mioyo ya watoto wako yawe na nguvu kuwasogeza mbele katika kiroho. Bwana uongee, Yesu Kristo ongea, Mungu Mwenyezi mwenye watu wako ongea, na mimi nisikilize katika jina la Yesu Kristo, amen. Nimepita makanisa mengi, waliwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pastor Dizo Kajolo Zambia iko pale na wasalimu. Pastor mwingine iko Lubumbashi anaitwa Alpha. Alpha aliongoza kwaya ya Sauti Hewani. Anasema nao ni wasalimu. Pale ndio ninakaa ninapotoka Kongo ningie Lubumbashi, Nakaa pale kwenye chumba chake cha maombi, akasema fikapo kule uwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na wengine wengi walikuwa hapa, na wajua wa Espoir. Espoir najua alikuwa huku Diba. Hivi anasimamia kanisa kule, naye akasema salimia watu wa kule, ni watu wangu wa ndugu zangu. Mpokeze salamu kwa jina la Yesu Kristo. Tunaendelea na maneno ya Mungu, tuko kwenye ujumbe. Acha tufungue neno la Mungu la kutuingiza kwenye ujumbe. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikwambia tunapigania mbingu. Tunapigania mbingu. Nilikwambia mkono wako kukikosesha mbingu, kata, ondoka mwenyewe. Kwa sababu ukiendelea kugangana na mtu anakuacha njia panda. Unakosa kuendelea, unabaki unalia. Usilie juu ya mtu, lia juu ya Yesu tu. Amen. Mtoto wako umemshauria yameshindikana, kamwache. Juu ya kushinda unalialia pressure, tasio, unakufa. Na mbingu hauendi. Umuendelee kumuombea, kama atakubalika akubalika, asipokubalika kata, endelea na safari. Hiyo ndio mbingu tunapigania. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mwingine anasema mwanamke amenyang'anya, hatumi naendelea. Hapana. Wewe usiangalie mwanamke, jiangalie mwenyewe na Mungu wako. Mungu atubariki sana. Tunasoma katika Luka. Najua baba yetu msomaji iko hapo, atatusomea Luka. Tusomee Luka 17. Tusomee Luka 17, tunaenda mstari wake wa 28. 28. Biblia inasemaje?
Luka 17:28. Biblia inasema ya kwamba na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga.
Ndiyo. Hiyo wakati wa Nuhu, wakati wa Lutu, watu walijenga na kununua na kufurahia maisha. Hakuna aliwaza paradiso, hakuna aliogopa dhambi, bali zidi kufanya mazuri, si ndio? Wanajenga, wanawaza manyumba, magari. Mtu kama hana gari nasikia anataabika. Ndio ilikuwa. Endelea kusoma.
Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kibiriti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Vivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa Mwana wa Adamu.
Ndio, endelea kusoma.
Katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba, asishuke ili kuvitwaa, na kadhalika aliye shambani asirejee nyuma.
Ndio. Ndio. Amen.
Amen.
Achia pale baba. Lakini uchunge kwenye uliachia tunaweza tukakaa. Usubiri kwenye uliachia upalinde vile vile. Jina la Bwana libarikiwe. Niko na kuzungumzia uko na pambana na vitu vya dunia. Uko na pelekeshana na vyenye vitabaki. Sijui mnanielewa. Uko na pelekeshana na maisha ya dunia, ni maisha yenye itabaki. Watu siku hiyo walikuwa wakila wakinywa. Biblia inasema wote walikuwa wakioa na kuoana. Lakini wakati moto ulishuka, kila kitu kiliteketea. Yesu anazungumza, siku hizo nitakuwa karibu kushuka kuja. Ukiwa juu ya dari usishuke. Ukiwa shambani usirudi shambani wewe uchukue mwenyewe vilibaki. Mnanielewa? Sasa kama wewe ulijenga kwa mambo ya dunia, utarudi kuja kuvichukua, kwa sababu ulijenga kwa mambo ya ulimwengu. Kwa leo kanisa linapaswa kujenga mambo ya kiroho, kwa sababu ya dunia yatafanyaje? Yatapita. Ndio Yesu anawaambia usije ukachukua kenye uliacha nyumbani. Jana nikawaambia Mkristo mwenye hajui kumtolea Mungu, huyo haendelee kiroho. Mkristo anayejua kutoa, anajua kutubu, huyo ndio ataingia wapi? Mbinguni. Ukijua kutoa hautubu, hautaenda. Ukijua kutubu hautoi, hautafanyaje? Hautaenda. Maana kutimiza vyote hivi viwili, tumbo Toa. Maanake unatubu roho yako na unajenga kwenye taende kaka. Si ndio mimi niliwaambia jana? Jina la Bwana barikiwe. Maanake unatengeneza mwili, kisha unatoa, unajengea kwenye ile nafsi itaende kaa mbinguni. Juu unapoangalia duniani tuko wapitaji, basi kudanganye. Unakuta mtu ana hela nyingi lakini anafariki tu. Lakini uende kupambana, uangalie kama utafika katika lango la Mungu. Soma sasa baba yangu. Kwenye uliachia.
Unaendelea na usomi.
Ndio.
32 nasema, mkumbukeni mkewe Lutu.
Anasema nini? Ndio.
Mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza.
Ndio. Kwa sababu mke wa Lutu, nikwambie kidogo, aligeuka kwa vitu vyenye alikuwa wameacha. Yeye malaika anamwambia mwende mjiponye, msiangalie nyuma. Lakini kwa sababu ya tamaa, mtoto wake wawili wakakimbia. Mume naye akaangalia mbele, watoto mbele, yeye akakumbuka yenye alikuwa nayo. Ndio maana nakwambia mtu kama ngali duniani, tafuta nafasi ya paradiso ngali unaongea. Usije ukajuta. Amen. Acha kaa chini baba yangu, nieleweshe watu. Leo kuna kuta jaribu katika ndoa, mke na mume, lakini wako na kese mbili. Wanawekea fasi ngapi? Mbili. Mwanaume anaenda tafuta, hawezi kaonesha mwanamke kwenye kuko pesa. Sijui kama naeleweka. Uniambie hiyo ni ndoa, ni ndoani? Ndoani. Juu watu wakishawana wawili, mtakuwa mwili na pesa ni moja. Lakini mwanamke hajui pesa za mwanaume ziko wapi. Na mwanamume ana watoto kwa ule mwanamke. Yule mwanaume atakapofariki, nani atajua kama huyu baba alikuwa na pesa? Hiyo ndio shida makanisani. Utaona wanaume wanakaakaa hivi na masuruali, kumbe wameoza. Mungu atuhurumie. Na wanawake hivyo hivyo, anapata pesa anaweka mwenyewe za kwetu. Mume wangu hausiwezi nikamuonesha bakwetu hawapati yake. Hata mume wako asiwape wa kwenu, muoneshe pesa. Hiyo ndio Ukristo wa kwenda mbinguni. Amen. Na baba mwenyewe anajua hilo neno. Ndio mwenyewe anasema waombea wewe mchungaji wa kanisa na wewe mzee na wewe shemasi. Biblia inasema kama hujui kutunza nyumba yako, usisimamie kanisa. Maana neno la Mungu linaonya namna watu wataenda paradiso. Watu wanaweza kukaa nyumba moja, nyumba nzima, uko na pesa, mwanamke asijue na watoto wako. Baba wewe ukifariki leo mko mnaenda barabarani wanakugonga na gari. Niambie zile pesa sasa uliziacha kwa rafiki yako. Mtu mmoja alishuhudiaka akasema hivi, jameni, Mungu mnaonesha wanawake pesa, lubaba lumoja mnataka kata roho, luko kwa dokta wako wanatunza. Mule mwa chumba wanatunza kwa dokta, kumbe nafsi yake inaanza hangaika. Anaona anataka kata roho. Kusema wanaanza funga kinywa. Akaanza kuwa anasema, dokta, dokta, dhahabu, dhahabu, yani horo. Pale kwenye uwanja, pale uwanja ukitoka ndani ya nyumba kwenye uwanja hapa nje kuwanjani nilizika pale. Dokta anambia nini unaongea? Mpaka akakata roho. Dokta kisha kuambia mke wake, kuna kitu mume wako hata kaseme alifia mikono yangu, nilikuwa nataka nimsaidie lakini akakata roho. Aseme iko nasema nje ya nyumba kuna kitu alizika. Iko nataka aseme na kakata roho. Watoto walienda na majembe na manani, wachimbue, chimbua hapa hakuna, chimbua hapa hakuna. Baba mnatesa watoto. Mtoto ni mzani wako. Lakini baba mwenye kujaa Roho Mtakatifu ataelewa. Mama mwenye kujaa Roho Mtakatifu, haya mafundisho ya kufundishe. Hata mke ni mwizi, muoneshe. Si unaenda muoa, unaenda wewe kamwizi juu ya nini? Bebana nako kamwizi kako. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ulienda ukapenda, usilipenda mrembo. Kuna mwingine anaona sura nzuri. Anaona anasema ngwaka ndio ndao. Haujui kama ni kapepo, katakuja kukuiba. Sasa ule mwanamke mbaya ndio alikuwa wake.
Najua angemlindia watoto akabaya. Sasa kale karembo yeye ni mubaya na ni mfupi. Sasa kale karembo kanapoangalia ule baba mfupi na mubaya, sema ah, nilipotea, ndio mwanaume angenioa huyu. Mama fulani fanya visema, bwana haunistahili kunitumatuma. Tuko pamoja. Ndio maisha ya ndoa inageuka ndoa. Huyu baba alienda oa mwanamke wa tamaa. Banaangalia mbele, yeye anageuka nyuma. Mwanaume na akasema sitahangaika juu ya mwanamke. Mnanielewa? Akasema nikigeuka juu yu mama na mimi ndalungula. Batoto akasema hata ni mama, kama mama ni mchawi si mama yako. Achana na hiyo jaribu ya mchawi. Batoto wakasema tutaangalia mbele. Wewe mama baki wako hapo hapo na uchawi wako na kugeuka geuka. Amen. Kuna wengine watu wakimwambia mama yako ni mchawi. Mamangu si mchawi, unaenda mnaloga naye. Wewe roho yako, tetea nafsi yako. Acha kutetea nafsi ya mtu. Lakini hawa watoto wakasema haijalishi umetuzaa. Tena mtoto wa kike namna anapendaka mama. Si mnajua watoto wa kike wanapendaka mama. Lakini watoto wa Lutu wawili wanawake wakasema lukuone huko huko. Sisi tunapambana na baba huko kwenye njia nzuri. Wewe mwenyewe ulichagua njia mbaya, wakakata ile mkono kabaki, wakaenda na kikutu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Patia mwenzako mkono, mwambie sikia neno. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wanaposema tu familia yake anavimba, utapasuka. Mara siseme mtu wako ni mubaya, wewe ikubali tu. Kama ulizaliwa na mchawi, usikubali tu kama ni mchawi. Lakini zidi kumpa chakula ale ashibe juu ni ndugu yako hutamwacha. Lakini hautazuia watu wasiseme. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa watoto wa Lutu wakasema tunasonga mbele, tunaangalia msalaba. Lutu akasema naangalia Mungu, siangalie mwanamke. Lakini wengine wa baba anaangalia mwanamke. Mwanamke hivi amefanya hivi na mimi ndafanya. Hapana. Kanamke akanisikirie ndao usioe. Pambana na jaribu yako mpaka kieleweke. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanamume anaoa na mimi ndaolewa, usiolewe. Pambana na watoto mpaka ufike mbali. Kama hujui kutafuta, tafuta. Mwanamke anatafuta kwa mikono yake na anapata. Hakuna kinachoshindikana mtu akitafuta. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Juu ukisema na wewe uende utafute, utauma ukimwi, sida, na mwanaume ukiwa unaacha mtoto. Lakini linda mwili, omba, tafuta. Hakuna kisichowezekana. Nunua nyanya, tafuta. Nunua hata tomato, uende unauza hizo hizo. Mungu atakusaidia pamoja na kuomba. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Niko nakwambia namna utapambania maisha ya kiroho. Wenzetu waliyapambania hawakugeuka. Hata nakuta ni ndugu unayempenda anaenda vibaya, usiumie. Ukiumia parapanda italia, utabaki. Ukilala usisinzie, ukilala bila kusinzia, parapanda italia, utabaki. Sinzia, roho kitaka waza, ule mtu ameenda, naambia roho lala, lala twende mbinguni, tuachane na huyu. Jina la Bwana libarikiwe. Juu ukiendelea kumwaza utabaki. Mbingu ziko nguvu. Kuna watu wanalala macho, anaangalia, usiangalie, anza kupiga magoti, mwambie Mungu akupe roho baridi. Mtoto amenishinda, unalala unalia, parapanda italia, utabaki. Acha vile Mungu amwambie wewe ndio ulinipa mtoto. Wewe nenda naye huko huko ukanirudishie. Hata waze sana hautamrudisha. Hata mwanaume amekuacha wala mwanamke ukawaza sana yule mwanamke hata rudi juu uliwaza. Tunaelewana? Kisa kiko hapo. Leo unakutana mwanaume anasema mwanamke akianza kufanya kazi atanionea. Bongo, mwanamke mtiifu ni mtiifu tu. Haiti kwa sababu alifanya kazi ndio akuonee. Kama mwanamke alifunzwa na Roho Mtakatifu, hata afanye kazi atatii mwanaume. Kama kanamke ni kangangare, kasifanye kazi, kata kukaka atakuhangaisha tu. Katumika kata kusumbua tu. Kumbe kaache kafanye kazi. Jua usi maisha ya kesho. Kesho watakufunga, watoto watahangaika. Kesho utafariki, watoto watahangaika. Acha mwanamke Mwanaume amekufa, kumbe hakuwa anajua chochote. Watoto wanaanza hangaika. Huyo alikuwa anambania, usifanye utanidharau, usifanye utapendwa. Hata mwanamke kwanza, unapomwacha mwanamke au anakaa ndani ndo anapendana. Hata washindana ongea masimu usiku mchana umo haumo. Watapangana na wanaume haumo. Kumbe mweke kazini akiwa busy na kazi, hata aenda tongozewa huko nje. Ukiona mwanamke mrembo, usimfungie ndani, usimwogopee. Wewe mweke kazini. Wewe ukisema ukae umwache ndani, mule ana shati, tutakutana nafasi fulani, mume wangu anakujaka saa fulani. Kumbe kiwa atatoka asubuhi saa 2, ufike ni saa 6 mchana. Nyumba yako, kitanda chako, unalia, unakoma. Kumbe wakati unamwambia mke wangu fanya kazi, haiko busy na kazi, pesa anahesabia, anarudi, hata waza vingine. Baba mkumbuke, akili Mungu aliwapa akili. Mnawaza akili yenu mnaitumia vizuri, kumbe mnaitumia mubaya. Mubasome wanamke, ukimsoma na muweka hapo utamuelewa. Hivi hamko mnabasoma, ndio maana mnabangaisha akili, mnagonjwa na kichwa. Mshakuwa hakuna kutana mvulana mdogo na gonjwa pressure. Juu ya kuwaza huyu mwanamke nifanyeje? Waza Mungu afanyeje? Mungu amtembelelee. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mama mmoja alikuwa na imani, alikuta mke wake, mume wake ameleta mwanamke mwingine. Anatoka anaingia, nakutana mke wake, mume wake na mwanamke mwingine katika chumba chake. Ungekuwa wewe ungegombana. Alifika akapiga hodi, akasikia mwanamke mwingine katika chumba chake. Akakaa akaanza kupiga maji. Wakati walisikia iko mule wakasikia haya. Akawagonga akamwambia, nishawapigia maji ya kunawa, muje muoge. Wewe mna pressure, tutapigana. Utapigana utakuja kuturudisha. Kupigana kwa kutarudisha mwanaume. Jina la Bwana libarikiwe. Na mwanaume alipoona vile akaanza tetemeka. Ule mwenzake akasema jaribu hiki. Akamwambia hapana, na nishawapigia chakula. Maliza kuoga mkule chakula. Wanaanza kula na aibu. Wakati maliza kula, ule dada alikata kamba, akasema bye. Sitasubutu tena kufanya mambo mabaya na huyu baba. Huyu mwanamke wa hivi. Bila kumtukana. Biblia inakwambia hivi, adui yako akiwa na njaa, umfanyeje? Mpe maji anywe. Si maji, umpe Fanta, Coca. Ashushie. Sasa unaanza tumbo. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo nakutia nguvu. Ukisema niko na majaribu ya mwanaume, fikiria mwenzako anamkuta chumbani. Uko na majaribu wewe. Unaona tu mume wako yuko anasalimia mtu mwingine, unaanza waka. Akili inakuwa na babaika. Auenezi. Anaposalimiana na wewe ndio msalimie. Ukiwakuta wao unaambia na waona Mungu awabariki, unaenda. Jina la Bwana libarikiwe. Niko nakupa dawa ya kupambania uzima wa milele. Kwa sababu kitu kadogo kana kutoa kwenye msingi. Unalia, unahangaika. Usihangaike juu ya mtu, hangaika juu ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Twende tushuke chini hapo. Tushuke, nasemaje babangu? Inasema nini chini?
Biblia inasema ya kwamba naye na yeyote atakayeangamiza ataiponya.
Ndio. Ndio. Soma.
Nawaambia, usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
Sasa wamama na wababa, siku hiyo watakuwa watu wawili kitandani. Kitandani kinalalaka watu wawili na nani? Kunalalaka mwanaume na mwanamke. Watu hao. Mnanielewa? Mungu anapenda kufundisha magumu unapambana nayo kwenye familia yako, mume na mke, isikuhangaishe kukosa ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Watu wawili watakuwa wamelala, wote wako kitandani. Huyu mwanaume mwanamke. Kama huyu mwanaume alikuwa mzinzi, huyu mwanamke ataenda, ataacha huyu. Mnanielewa? Kama na wewe ulikasirika juu ya mume wako anazini, na wewe unabaki. Sijui kama mnanielewa. Lakini kama huyu mwanamke alikuwa mbaya, anakusumbuaka, wewe ukachunga kiroho, ukavumilia, utanyakuliwa, huyu mwanamke anabaki.
Kama ulikuwa unakosa amani juu ya huyu mwanamke anakusumbua usinzi yake, parapanda italia na wewe utabaki juu unahangaika juu ya mwanamke. Mnanielewa? Biblia inasema wawili watakuwa kitandani, mmoja ataenda. Maana ule mwenye alienda hakujali mambo ya mwenziwe. Huyo alifanya mambo yake, huyo akapambana na mambo yake ya mbinguni. Ni hatari mtu aliyekutesa mkutanani tena kwenye moto wawili. Aliyekutesa ni vizuri akikuona uko kwenye lengo la mbingu, anaanze tamani, itakuwa ni vizuri. Mungu atubariki kuliko kukutanana naye na wewe ulipambana na kiroho. Kitu kadogo, vikwazo, hasira, achana navyo ili uangalie kama utavuka. Mungu atubariki sana. Uangalie utafanya nini? Utavuka. Nafsi yako unaipambania ili uweze kushinda, uone kama utafika mbali. Kila mtu anapambana aone kama atavuka hili jaribu. Usiwe unanungunika, awe mtoto wako tafadhali. Amekuhangaisha, mwache, acha kuhangaika naye, muombee. Awe mume wako, awe mke wako, awe ndugu yako, awe jirani, awe mwenzako mwimbaji, asikuhangaishe. Mungu atubariki. Endelea kupambania uzima wa milele, uone kama utafika, uone kama utaishi katika raha ya mbingu. Ufe leo utahukumiwa tu. Usipokufa utahukumiwa tu. Cha kufanya ni kupambana, kuangalia namna utatoka mwa hii nani ya vikwazo, uishi maisha ya kitakatifu. Mungu atubariki. Uishi maisha ya kumpendeza Mungu bila kukasirika, bila kugombana, unapambana na hali ya kiroho. Mungu atubariki sana. Tunaposoma kitabu cha, tukienda kwenye nyaraka za Paulo, Tito, Timotheo 1, Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 8. Baba unaweza ukasoma. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 8. Tusomee pale, kuko maneno Mungu aliniambia niambie wa baba na kuko maneno ya wamama na wa baba. Tunaanzia kwa nasema
2 mstari wa 8, Timotheo wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
manake baba, wanaume wako na nguvu ya kunyosha mikono iliyotakaswa bila hasira. Unanielewa? Baba wa hasira ni mpagani. Baba mwenye anawekeaka vitu kuroho ni mpagani. Lakini Mungu anakamata baba kama vile ndio mtu wake wa maana. Baba, mnanielewa? Mungu anachukua baba kama mtu wa maana. Naongea kwanza baba. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Bila majadiliano, bila hasira. Baba wa hasira hasira. Mnajua Mungu anaongea na baba mtu gani? Mungu anaongea na baba kama mtu wa maana. Ukisoma kwenye Mezali, uende kwenye Mezali wa baba kwanza, utakuja kurudi hapo. Utakuja kuparudi. Soma kwenye Mezali, niko kwa baba kidogo. Baba msijue ninyi ni wanani. Jina la Bwana barikiwe. Jana niliwaongelea mkiacha tu yoyote dhambi, mko na 10% kuingia paradiso. Mezali 6:32, 6:32. Baba nasema ndio.
6:32. Biblia inasema hivi: mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanye jambo litakalo mwangamiza nafsi yake.
Mtu baba, patia mwenzako mkono muulize mtu ni nani? Nani mtu? Mpe mkono muulize. Ulize mwenzako hapo karibu yako. Usiulize baba waulizane.
Mimi siko baba mimi.
Amen.
Amen.
Biblia inasema hivi, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, pumbavu. Hakuna nje kuna watukana, neno nje kuna watukana. Usiniangalia. Tunaelewana? Mtu ni wewe. Nitamuumba mtu kwa mfano wetu. Mbingu Mungu aliongea, tumfanye mtu. Baba oye. Wavulana mnaniangalia hapo, mnaniona?
Mweje mnataka mnazini sana mweje. Mweje mnataka mnazini amlale. Lakini sikia namna Mungu aliongea. Tutamfanya mtu kwa mfano wetu. Bakaumba mtu, bakaumba mwanaume. Mungu akamfanya baba. Leo mnakuwa ni baba abe alikuwa tena baba juu ya dhambi. Mungu akamfanya mtu, akamuumba mtu, na ule mtu akamng'arisha, akasema hata kama mwenyewe, akatoa ubavu moja wa mwanaume akatengeneza mwanamke. Kwa nini msijiheshimu kama vile Mungu anawapenda? Amen. Soma baba.
Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima.
Kila mtu hii verse umeishika vizuri. Tumesoma 6:32. Weka kichwani. Mtu azini na mwanamke hana akili, hana hata ni msomi, hata ni rais wa nchi, hana akili. Pumbavu huyo. Mungu aliandika utakuwa na mwanamke wako mmoja tu. Pana kuna lazima wanamke wengine. Mungu atuhurumie. Wababa wanaharibisha Yesu Kristo. Wenzenu walimpigania. Akina Petro walijisimama hapo. Akina Shadraka wa vijana akasema mpaka Babeli imjue Mungu. Kupitia sisi mtu, kupitia mimi mtu. Akakubali kutupwa katika pango la simba. Akakubali kutupwa katika moto. Daniel anasema hivi mmenigusa mimi. Mnasema nisiabudu Mungu wangu. Nafungula madirisha yote elekea Yerusalemu. Nianze kuomba muone. Sitaogopa simba. Napaswa mimi mtu nimuoneshe, nimtetee Yesu duniani. Leo baba mnashindwa kumtetea Yesu duniani. Nani atamtetea? Mawazo twende Ulaya, mawazo niwe na gari, niwe na jengo, jengo ndio nini? Pigania madaraka, madaraka ndio nini? Niwe mchungaji, niwe mzee wa kanisa. Wewe nani? Wewe mzee wa kanisa uko mzinifu. Mungu anataka wababa wasimame kama wababa kwa kipindi kigumu cha kutetea injili ya Yesu Kristo. Leo Mungu anatafuta mtu. Ule mtu alimuumba kwa sura yake yuko wapi? Mungu anamtafuta. Amen.
Amen.
Baba umemaliza? Kuna kamwisho kasome.
Bado atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika.
Hata kuvunjia heshima.
Amen.
Fedheha yako haitafutikaka milele na milele. Unapozini na mtu, unapozini na mwanamke, fedheha yako. Ndio maana ukutana uko na pesa. Uko unaona kama mwanamke ni mpumbavu. Ukizini na mwanamke, ulikuwa na watoto na wasahau. Sijui kama baba mnaelewa hiki kitu. Watoto wako ulijizaliwa wako nalala njaa, huyu kahaba anakula zile pesa. Ukiingia ndani mama kuambia watoto wanakosa pesa za shule, ndawalipia kesho. Lakini yule kahaba akisema kidogo nagusa, unahesabu. Muwe na akili. Mungu aliwaumba na akili wa baba, mko wapi? Familia yako inateseka, mtoto unalia njaa, mwenyewe ulijizalia. Lakini ule mtu mbaya anakula zile pesa, lakini kwako unaemea vitu vidogo vidogo, lakini kwa ule mtu pesa zote unampa. Mungu atuhurumie. Mungu atusamehe. Baba iweni na akili. Amen. Mimi msiniangalie, si mimi nasema, Mungu yuko anawaonya. Sikusema mimi namna nilivyo hapa, namna nilivyo na kidonda tumbo yangu iko wazi hapa. Ila ndio zinaingiaka mtumbo. Pumzi zinapitaka lakini sifi. Lakini Mungu akaniambia ndakulinda uonye watu. Usiwaze kama ndio naona kuongelesha. Mungu ana hasira na mwanaume. Napenda mwanaume ajipange vizuri. Kanisa linahitaji nani atalitangaza? Bahubiri wa nguvu watoke wapi? Wenyewe watatangaza, mkifika Amerika mtangaze, mkifika huko kwenye mtaenda manchi za Ulaya, kama mtakuwa huku mtangaze. Mungu anahitaji hao watu. Wako wapi? Mungu atuhurumie. Unakutana baba leo wanazima na gangania. Masababu asimpe mwanamke. Sasa wewe usimame uhubiri. Wewe unaendelea kuzini. Sasa kwa sababu unaendelea kuzini, Mungu anasimamisha mama. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe soma neno la Mungu itakwambia. Tukaenda kwenye Waamuzi. Waamuzi 4 mstari wa kwanza. Baba soma hiyo ndio jambo. Tuangalie neno naenda wapi. Mnabakilia maneno tu. Mwanamke anamwambia mimi sitaingia, mwanamke alihubiri. Wewe tusimame sasa uhubiri.
Pambana mpaka kitaeleweka. Tatangaza Yesu Kristo. Ama baniue mbio na sitakufa mbio na Yesu Kristo ya harusi. Amen. Nina wivu na kuangalia nani atamtetea Yesu. Yesu atashuka tena mbinguni aje tena atetee kanisa. Ba Petro hawatarudi tena. Ba Paulo hawatarudi tena. Ba kina Danieli hawatarudi tena. Mimi na wewe tusikie wivu wa kumtangaza Yesu Kristo. Soma neno linasema je baba? Waamuzi 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4 nasema nini?
Kitabu cha Waamuzi 4:1 mpaka 4.
Ndio.
Biblia inasema ya kwamba hata alipokufa Ehudi, wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu tena mbele za macho ya Bwana.
Ndio. Wana wa Israeli, ukisikia wana ni wanaume. Ukisikia Biblia inasema wana, ukienda kwenye kile kitabu 2 Yoeli 2 mstari wa 28 inasema hivi, wana wenu na mabinti zenu. Wana ni mtoto wa kiume. Kama mko mnajishikashika vibaya, mbingu zinamwangalia mwanaume wa zamani. Lakini kwa sababu ya kuzini ulikuwa hauna akili kabisa. Na ile akili wako naenda sambalizia wanawake, wanawake msimame basi mtangaze juu wa baba wako kwenye uzinzi tu. Jina la Bwana libarikiwe. Wana wa Israeli wakafanya makosa. Twende baba.
Bwana akawauza na kuwatia katika mkono wa Yabini mfalme wa Kanaani aliyetawala huko Hazori, na Sisera aliyekaa katika Harosheti wa mataifa, alikuwa amiri wa jeshi lake.
Ndio. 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 Ndio.
Wana wa Israeli wakamlilia Bwana kwa kuwa Sisera alikuwa na magari ya chuma 900, naye akawaonea wana wa Israeli kwa nguvu muda wa miaka 20.
Ndio. Muda wa miaka 20 akiwaonea, akiwatesa, akiwapiga. Mbingu zikafanyaje?
Basi Debora nabii mkewe
Ndio. Ndio. Ndio.
Lapidoti ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule.
Ndio.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kukainuka mama anaitwa Debora. Njoo alikuja kuangusha Sisera. Endelea kusoma sasa, usome mpaka mwisho. Tuona namna huyo mama alisimama. Akamwambia Baraka, Baraka pambania nchi. Baraka akasema siwezi pambana nchi na wewe na pia usimame. Debora akamwambia Baraka, nikisimama nipambane na wewe tutembee. Heshima itakuwa kwako, itakuwa kwangu. Nani akamwambia hivi Baraka, pale tuolewe, bora pambane, heshima iwe kwako, nchi iwe na amani. Soma vizuri utapata maandishi. Ushashiba chakula na kushiba na kukula, mwanamke mwanamke. Wewe unajua Mungu ana uchaguzi mbinguni. Mbinguni hakuna cha baba na cha mama. Mwenye ataacha dhambi mbingu anaingia. Paka anaipambania. Hapa duniani njoo huko wanaume na wanawake, mbingu alimo. Watu wote wanavaa magauni makanzu. Ba malaika hawezi jua malaika mwanaume na mwanamke. Tuko pamoja. Unakutana na mama nao unakuwa sawa vile upopitu. Hautaki kutumika. Mama akisimama anafanya. Na upili. Nenda unatembea mainjili ukikuta mama kwenye mpakani, baba unafungwa. Hakuli rushwa mama mpakani. Ukikuta kamama kanafanya kanacheki kila kitu na kikikuta na kitu kule. Lakini mwanaume kimpa kidogo anasema nipe uondoka tu uende. Lakini mama ana roho ngumu. Mama akisema analoga analoga. Akisema anaua anaua. Akisema anaokoka anaokoka. Lakini baba akiloga wakamlilia wakamwambia basi hurumie mtu apone, anachaka. Lakini kana mke kakisema kanaua mtu hata akalogolaki. Siko kwambia. Mungu atusaidie. Lakini mama anakuwa na roho ya huruma basi na achilie. Lakini wakimwita mwanamke acha kuloga, tumekuwa anasema wewe nani? Nishaloga, silogoli. Lakini kibakita baba anasema ndio hivyo basi. Mimi nalogola naacha. Mungu atusaidie. Kama mama kana roho ngumu. Ndio maana Mungu anasaidia wa baba, anawatafuta watumike lakini hawapo. Mungu atusaidie. Tuinuke tufanye huduma ya Bwana.
Niko nazungumzia, nizungumzia mababa. Mungu alisema juu ya baba ili mfanye kazi. Ndio wakati ananiambia waambie wa baba siku zinakuja wataacha kanisa. Wataliachia uongozi utakuwa wa wanamke. Waambie wasifanye hiki kitu na wategemea. Siku zinakuja, natangaza makanisa zote. Mungu akasema wanaume watakuwa bize, wataacha kanisa, wanawake ndio watabakia wa kuongoza kanisa. Kanaambia waangalie hizi siku zinakuja, siku zinakuja. Na kweli kila mtu yuko busy na maisha. Na bado hatujapata maisha hapo. Na bado nchi hazijakuwa mu amani. Amani iko nakuja. Lakini kila mmoja angalie huduma Mungu alikupa. Usije ukaiacha na Mungu ako na kuangalia ndio utamsaidia. Tunasoma sasa, tunarudi kule kwenye Timotheo wa kwanza 2, tusome 9, mstari wake wa 9. Tulisoma 8 ilikuwa nafasi ya mwanamke, ya mwanaume. Tusome nafasi ya mwanamke. Mungu anataka nini kwa mama? 2 mstari wa 9. Tushamaliza, wanaume wananyosha mikono iliyotakata bila majadiliano, bila mambo mengine. Si ndio baba? Unapogusa mwanamke wa mtu umefanya dhambi. Hiyo mikono imechafuka. Tunasema inasema nini?
Biblia inasema ya kwamba mwaraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timotheo 2 mstari wake wa 9.
Ndio.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele.
Ndio. Wanawake ona kimbia sasa. Wanawake tu hautawaelewesha hawa. Hawa wanapaswa kuelewesha. Omba muda tuende na muda kidogo bora waeleweke. Mwanamke hataki kuja kanisani niwe na kanguo kaumu. Mwanamke hataki kusimama pale na kanguo kafupi. Waje kanisani wamevaa vizuri. Hivi nimevaa vizuri. Tunaelewana hapa? Sipendezi? Wewe unapendeza kama mimi hapa. Wewe unaona kama kusuka tu wala kuvala mahereni ndio kupendeza. Bakikuja mazamana alipendeza watanichagua. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi nimevaa nastahili kusimama kutoa neno kwa sababu nimevaa vizuri. Bavae mavazi ya kujistiri na adabu nzuri. Mama hata unakuwa nabii, hata mimi nakuwa hapa niko mhubiri, nazunguka. Siwezi panda kwa watumishi. Niko chini ya watumishi. Amen. Sistahili kuwa pastor wa kanisa. Sistahili kuwa bishop wa kanisa. Ningekuwa bishop kama mimi hivi niko na makanisa. Kuna makanisa mengi nimepita pita, kuna pasi nilifika nikakuta hakuna watu nibakabatizwa, hakuna mchungaji. Wakaniambia uwe bishop wetu. Nikamwambia ndabatafutia kanisa yenyewe ndabaunganisha nayo ili wasaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Nalinda huduma yangu. Mimi naweza nikatoa ushuhuda, naweza nikahubiri, lakini siwezi nikawa mchungaji nianze tawala wanaume, hapana. Tunaelewana? Amen. Juu nitimize kile kenye Mungu anataka. Mimi kuonya tu na niachie mchungaji nafasi yake. Mara mingi ninapohubiri watu wa kutubu siwaombei. Namwambia mchungaji, ombea watu waliotubu. Ni kazi ya malaika wa kanisa. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kama unaona Mungu anafoka ana nani? Anatomoka juu ya wamama, tunajaribishia. Na ndio maana Paulo akaandika, basi mpe mwanadamu mwanamke madhabahu. Mamuina asiseme. Kwa nini kuvala vibaya? Manguo buko kwa umu. Anasimama nao. Sasa niko naona baba ndio wako wanakosea. Wanasema mwanamke, nilifika makanisa mingi wanasema mwanamke ahubiri. Sasa mwanamke ahubiri, lakini unakutana waimbaji wanaimba pale. Wale waimbaji wanaimba pale wanavala kwa umu. Wanaimba pale wanavala masuruali. Mnielewe vizuri baba. Tuko tunaongea hapa, tuko mbele za Mungu. Sasa ile haiko madhabahu. Mnaposimama pale si madhabahu. Si mko mnatoa huduma ya nyimbo. Mungu atuhurumie. Sasa utakia niambia mimi mwenyewe nitajihubiria yangu hapa mnisihubiri. Baba halo. Baba halo. Mtu anasimama pale anavaa nguo ya kupasuka. Napanda pale mbele ya wachungaji wanaona mguu hapa wazi. Mungu anasema mfanye vizuri. Kanisa, waimbaji wa kike.
Mvale vizuri. Mwe wa viongozi wanaume, ukiona mtu anavala kanguo usimwambie leo hutaimba. Leo ndio kazi ya viongozi wa makwaya. Niko na baba pastor uko naimba imba. Hiyo ndio kazi ya kutengeneza madhabahu. Amen. Ni madhabahu, hii ni madhabahu yenye watu hawakuchezea. Jina la Bwana barikiwe. Sasa mwe Bakristo wa siku hizi wakiwaambia mnanuna, wewe unanuna, tuko tunakusaidia. Amen. Soma sasa baba yangu. Biblia inasemaje?
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri
Ya kustiri na adabu. Adabu nzuri, usitukanane mwanaume. Juu wewe unakuwa mwimbaji mgongai, unagonga nyimbo, unaanza onea kiongozi mwanaume. Bongo. Kama utaacha kuimba, Mungu atainua mawe itaimba. Haiko leo wachungaji wetu mu makanisa huko nasema seme usipomoe kanisa nililichokea, ulichokea ulikufia msalabani. Ulichukia kanisa. Mwenye alichukia yupo. Acha kanisa balionye. Batakia kubomoa mhubiri kuje. Huyo mhubiri atahubiri vizuri hata nibomolea, atakubomolea ni wako. Ulikufia mtu msalabani, uliumbaka mtu. Ndio kazi iko katika makanisa leo. Lakini kukupokea manazunguluka. Oh no. Hawa watu make washashikamatia madaraka ya Mungu. Ukiambia mtu asivale suruali, pale kweli unamuumiza. Si unasaidia nafsi. Ukiambia hapa ni mimi niko naongea, mimi ndio niko naongea. Hapa nasema mvale vizuri, ni mimi ndio naongea. Sasa wanawabomola hivyo. Hivyo kweli mtapomoka. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ukweli unazungumzwa kwa Biblia. Mwache tushambue Biblia tusaidie. Hii ni maujumbe niko nakuletea iko mu maneno. Niliona nikukwambia ujumbe wenyewe una maneno. Utaona niko nasema tu. Na kitu utajua, mimi sikusomaka. Nilisomeshwa na Mungu hapa mwezi 2000 mchungaji. Sikuendaka shuleni. 2000 hapa mimi nishazaa, nishaolewa. Napasuka tu, Mungu anasema nitakutuma. Akanitumia malaika kunifundisha kusoma. Akaniambia beba maandishi waambie watu. Niko nakwambia ni Mungu ndiye aliniambia. Kwa vile mkiuliza haikunisomesha. Wewe ulisoma. Ulikalaka kutabula na wale uko nasoma soma. Mimi nikala kutabula za mbingu zinaniambia mimi ndaambia kanisa. Na ukinikatala kunipokea unakatala Mungu. Niache unikatala. Mimi siku niko naomba Mungu. Wale maneno kanasema tusihubiri. Kachukua kidonda changu uende kwa baba yake. Nijue wewe mahubiri. Utakana ushuhuda wa ajabu. Ukose kuhubiri. Mjue kwa mwanamke kumbe Mungu atawale mama matumbu bashuhudie. Ushuhuda usikufe bure. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana aliambia kama kanisa matatu niko na shuhudia, niko nasema. Siku Kalundu na Beteli na kanisa moja iko karibu na Kalundu, toka Kalundu kwa kanisa karibu hapo. Mungu akaniambia aka wando wambili. Akaleta mwanamke mwingine akaniambia Mungu ananituma makanisa tatu. Hapo mchungaji ashatuma barua waende wanipokee. Mchungaji Bwenge Derege. Bakakawia kunipokea, hawakuwa babaya ndio niseme. Lakini Mungu akabakasirikia. Akatuma mtu Bukavu, bakia, uende Uvira. Chukua mama mmoja wa tumbo wazi, umpeleke kanisa ya Kalundu na kanisa ya Beteli na kanisa moja iko karibu hapa kama kanisa gani. Wende waambie kama hawatapokea mama, ndatobola tumbo zao. Bali nipa madhabahu. Mimi naambia watu mnikatae tu. Haiko mimi ndio nasema Mungu anaona kanisa lake. Ili kanisa liende kwenye mstari. Tupale pale nataka ya watu wako busy, anataka watu wawe hivi. Kama hata hawataonyeka, bora waliambiwa. Na wachungaji najua wanaendelea kusema. Na Mungu anapenda na sisi tuhakikishe. Ili ujue kama kuna kwambia kiko kweli. Amen. Tusome baba, tusome. Pamoja na adabu
na moyo wa kiasi,
na moyo kuasi wa kiasi, twende.
si kwa kusuka nywele
Basi wenye kusuka nywele.
wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema.
Ndio. Ndio. Bali kwa matendo mema. Niko nasoma, nasikia. Tuko pamoja.
Mfuate sasa hiyo maandiko. Ndio mwisho hiyo. Kuna chini kuko neno kwa nataka ulisome.
Bado. Bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaoukiri uchaji wa Mungu.
Ndio. Amen.
Amen.
Mnanielewa? Wanawake waliookoka. Kuna vitu vimoja mtajitenga navyo wa mama. Kusema mfikie kiango. Kuna vinyi mtakana. Kuna vimoja mtaacha. Kama mtu ataendelea kuweka mapambo, maelene, masheneti. Niko naona na baba nao wanavala masheneti. Naona na kijana mmoja naye anavala sheneti na anaanza kupigia vidali. Kukushusha pale na kutupa nje. Hii ni kanisa la kiroho kabisa. Usicheze. Hili ni kanisa la kiroho kabisa. Usicheze na kanisa la kiroho, utaumia. Kuna laana, mchungaji wangu, kuna laana watoto wako wanapata, unaona maisha naenda mubaya. Kumbe maisha kalaaniwa na madhabahu. Wewe unawaza Mungu ataua, Mungu hawaki tena. Iko naweka watu maisha mabaya. Mungu anaona wewe unasimama hapa hauko vizuri. Yeye anakuweka maisha ya kulaaniwa, ukigusa kitu hakiendelei, maisha yako hayaendi. Kumbe wewe uko unafanya kitu kile kinamuumiza mbingu. Mungu atubariki. Amen. Wewe usikasirike, tunaonyana hapa. Na kusaidieni kesho angalie laana zako zinatoka wapi. Wewe unaweza kama niko nakuchukia, niko nakusaidia kesho ndio tubu ili mbingu zikusamehe. Amen. Hiyo ndio kazi ya kanisa. Kanisa la kiroho ni la kiroho. Hawa ni wazee wetu wa Uvira. Banajua. Baba si mnajua. Hao wote wa mama kakungwe wengine wote ni wa Uvira huko. Wote wanajua mambo yetu ya kiroho ya mbinguni. Hata hapana hao wenyewe kuyaingia injili huku baba yangu. Hapana walikia kupokea huku. Misingi tunayo, ni misingi ilisimama. Inatisha, usiwaze. Tunasema kama Mungu hata unia watu Uvira mikoa ya Kongo ya Uvira. Maana wenyewe wataenda ni wachache. Si watu wakule wanapambana sana. Hata wanaanza changanyikiwa lakini kungali msimamo. Jina la Bwana libarikiwe. Na nikifika makanisa za kwetu nasema tunaona ni za kwetu, zinajua mila. Na mtu atahukumiwa Kenya alijua. Ndio maana kuna unaona Paulo alisema kama msimpe mwanamke madhabahu, mwanamke anyamaze kanisani. Juu ya nini? Mungu alikuwa na midomo habana adabu. Wanasema sema. Bakija banaanza maongezi kanisani. Bakiingia kanisani amevaa kanguo kama maziwa iko wazi. Akiingia kanisani nguo iko humu, hivi vyote viko wazi. Sasa atasimama kwa madhabahu. Paulo akasema msimpe mwanamke madhabahu. Lakini ukiangalia ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza 11 mstari wake wa 4 na wa 5, soma baba yangu, utakuta Paulo anasema kitu pale. Biblia inasemaje?
11
Mstari wake wa Wakorintho wa kwanza 11 mstari wake wa 4 na wa 5.
wa 4 na wa 5 Biblia inasema kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake.
Ndio. Anaposali wala anapohutubu naye amefunikwa kichwa, anawaibishaka nini kichwa? Mwanaume hatakiwi kufunika kichwa. Twende.
Bali kila mwanamke asalipo
Kama mwanamke atasali
au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa.
hutubu, tuko pamoja, anaaibisha kichwa. Mwana na aliyenyolewa. Kaa chini, kaa chini. Wanasema mwanamke anaposali ama kuhutubu, akifunika kichwa anafanya nini? Anafanya nini baba? Anaibisha ule mwanaume. Mwanamke anaposali ama kuhutubu amefunika, hajafunika kichwa, anakiaibishwa, anapaswa kufunika. Sasa Paulo anasema wasiseme kanisani. Mnanielewa? Tena anasema mwanamke anapohutubu wala kusali, asali wapi? Ahutubu wapi? Sasa amesema mwanamke anyamaze. Tuelewane. Amesema mwanamke anyamaze kanisani. Katika hizo nyaraka za Tito, si ndio baba? Timotheo. Huku kwa Nyaraka anasema mwanamke anapohutubu ama kusali afunike kichwa. Kuna anasema mwanamke asiseme.
Mkashikilia la mwanamke asiseme. Ili la kusema anapohutubu, anaposali, mnaliweka wapi? Unapoangalia namna anasemea hili jambo, nilienda nikasema kwa nini Paulo alisema hiki? Nikaenda kwenye kitabu cha mchungaji. Kitabu kimoja kinaitwa Fimbo ya Mchungaji. Nikaenda kwenye kitabu kingine kinasema ile kamusi ya Biblia. Ikanionyesha wanawake walikuwa wanavaa vibaya, walikuwa wanakuwa wako vikao na Paulo, baada mzungurusha akili. Paulo anasema na unasema. Ndio anamwambia we nyamaza kaenda uliza mume wako kule. Wanaandika kitabu. Ni maana hakuna kaneno zamani kalikuwa kanasema kasipite, kasiandikwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wakati aliona wengine wamama wazuri, ndio akawafundisha muwe mnafunika vichwa, muwe mnavala vizuri, muwe mutu na msali. Bali wamama walikuwa wazuri kama wewe, kama mimi. Na tunaelewana. Toa huduma ya kuimba, tufunike vichwa. Ndio mila tulipewa. Tunaelewana? Ndio kazi ya kanisa. Tunaposema hivyo, hapana, ndio kweli. Tuko tunaruhusiwa kuhutubu, kuhubiri, kuimba, kuomba, tufunike vichwa. Mungu akaniambia onya kanisa kwa hili. Jina la Bwana libarikiwe. Tutembee mapenzi ya Mungu, tuone vile Mungu atasema. Mungu akaendelea kuniambia, angalia kanisa, wanabii wa uongo wanajipanga kuharibu kanisa. Kuna manabii wa uongo watu wanakuja wanakuambia mambo mengine isipokuwa ya kiroho. Kataa. Tusome Mathayo 24:24. 24 na 14. Biblia inasemaje?
24:24 ya Mathayo.
Ndio.
Biblia inasema ya kwamba kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Ndio. Ndio.
Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Amen.
Amen. Soma hiyo Mathayo wende 28 mstari wake wa 19.
28:19 Biblia inasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Leo kuna mambo mengine yanatokea, watu wabatizwe kwa jina la Yesu tu. Kuna hiyo kanisa ipo. Yesu, Paulo, Petro anasema, anaambia watu wakati watu washahubiriwa, wanaambiwa muje muamini Yesu, mubatizwe kwa jina la Yesu. Alimaanisha watu mwayo wakati walikuwa wanakataa jina la Yesu. Wakati alifunga Petro, walimwambia usiseme hili jina. Petro akanyamaza kimya, akasema ndasema, sitanyamaza. Na wakati walisema leo neno, Petro akaendelea kutangaza. Ndio akaendelea kuambia watu mubatize kwa jina la Yesu, akataka watu wamjue Yesu. Sasa watu wengine wanaleta kanisa, wanasema kama tunabatiza kwa jina la Yesu tu, kama ulibatiza kwa Utatu Mtakatifu bakubebe tena ubatizwe. Si ndio kweli wako wanafanya? Wangapi wanajua hiyo kanisa zipo? Sizipo. Sasa nakushauria hivi, Yesu aliambia mitume, naondoka na waacha, muende ulimwenguni mubatize watu kwa Utatu Mtakatifu, jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Si ndio kanisa? Ndio watu wakashikilia na bapesa wakafanya vile. Sasa kanisa lingine inakuja aseme kama hujabatizwa kwa jina la Yesu wewe hujaokoka. Amuone kama siku za mwisho zinakaribia. Mungu akaniambia kunaleta maneno ya kusema nyinyi mdanganywe. Akaniambia msikubali, mtembelee namna Mungu aliwaokoa. Na kuuliza sasa, tufuate neno la Petro, tuache la Yesu? Tufuate la nani? Tufuate Yesu alisema nendeni ulimwenguni. Na leo ya makanisa yanavuma. Na pamoja wapo. Lakini nakushauria, siku za mwisho zinakaribia. Leo kuna uchafuko. Mungu akaniambia sema kila mtu atakuwa anakuja na kuambia huku kwetu ndio kuna Yesu, waambie msiende. Akikwambia huku ndio kuna Mungu, usiende.
Mungu atubariki sana. Amen. Hizi ni nyakati za mwisho. Akaniambia utangaze, uambie mwanamke wa pili aliye katika ndoa ya mtu atoke. Kama anataka kuniona aingie paradiso atoke ili nikampeleke. Niko naandaa kanisa, lakini kuna mtu alijiingiza ndoa ya mtu mwingine. Akaolewa na mtu mwingine. Mwanaume akaoa akasema hapa nimeweza. Waambie atoke kama nataka nimpeleke. Mungu atuhurumie. Tunaenda tunasoma, tunarudia kwenye Luka 16. Kwenye Luka tunasoma 16, tunasoma mstari wake wa 16.
16:16 ya Luka Mtakatifu, Biblia inasema ya kwamba
Anzia 15 mpaka unashuka kidogo.
Biblia inasema katika 15, akawaambia, ninyi ndinyi mnaojidai haki mbele ya wanadamu, lakini Mungu awajua mioyo yenu, kwa kuwa lililotukuka kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Mungu.
Ndiyo.
Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana.
Ndiyo.
Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa, na kila mtu hujiingiza kwa nguvu.
Inahubiri. Ndiyo. Maana unajiingiza katika ufalme wa Mungu kwa nguvu. Kuna mmoja unakataa ili uingie katika ufalme wa Mungu. Endelea kusoma. Twende.
Lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke kuliko itanguke nukta moja ya Torati.
Ndiyo. Ndiyo. Nukta. Ndiyo.
Kila amwachaye mkewe na kumwoa mke mwingine azini, naye amuoaye yeye aliyeachwa na mumewe azini.
Ndiyo. Ndiyo. Aliye naye Mungu atuhurumie. Tunaelewana kanisa. Hakuna kufarishiana hapa. Hakuna kanisa mtu akikwambia mambo yake usimfariji. Mwambie wanapambana. Angalia, utaomba Mungu, Mungu akusaidie. Umeachika, mwanaume amekusumbua, pambana usiolewe. Ukiolewa unazini na aliyekuoa anazini. Na hiyo mambo yanaendelea nyakati hizi za mwisho. Lakini nakwambia wewe unakwenda ukitaka usifanye, lakini mimi nasoma maneno ya kusaidia. Juu neno linaangukaka linalenga. Na neno linapokuja linamlenga mtu. Mimi nimetoka kule Kongo, naweza kuwaza nimekuja makanisa mengi. Kumbe Mungu anatafuta mtu wake mmoja tu. Kama ni wewe ukageuke, kama ni wewe Mungu anatafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Tupambanie paradiso kwa sababu moto wa jehanamu hautaweza. Kuna wengine wanapaka mafuta wajitafutie yao pesa. Hawakwambie ukweli. Olewa hivyo hivyo. Mimi sikupake mafuta. Sitaki nije nione unalia. Nataka nikuone tukiingia sisi sote pamoja. Tu dunia tuko wapita njia. Mungu atubariki sana. Tunafunga na neno la mwisho. Akaniambia waambie watu, ndio tunafunga nalo saa hizi hapa. Wale wote wanaofunga tumbo zao, wanaume wanaambia wanawake wafunge mamimba, mbingu hawataingia. Kila mmoja jitahidi kulinda aliyeua, aliyefanya kila kitu chochote, aliyefunga uzazi, wote njia moja. Utasoma Mwanzo 9 mstari wake wa 7. 9:7 inasema zaeni mkaongezeki. Tena nasema zaeni sana. Lakini pale mzae sana, wanaume wanawaambia mfunge sana matumbo. Mungu atuhurumie. Kumbe mwanaume akikwambia funga tumbo, unamwambia na wewe kunywa dawa. Mimi sitafunga. Juu yeye ndio analeta mtoto akunywe dawa, wewe mwanamke ubaki salama. Pambania uzima wa milele. Ndio Mungu akanambia aliyefunga uzazi na aliyeua mtu, ule mtoto alifungia tumboni, naye anakudai iko mbinguni, mchia anasubiria ule mama aliyekataa asizaliwe. Kumbe kama ulifanya hiki kitu, mwende mtu na mume wako. Na kingine kikubwa, mko mnafunga uzazi kwa sababu mwende Maulaya. Kama una madosi za kwenda Ulaya, ukizaa sana utaenda. Tufunge tu tusizae mtoto asio. Mungu ongeze.
Kama Ulaya utaivya, mumwache kwa rafiki, mumwache kwa ndugu, msifunge uzazi. Jina la Bwana libarikiwe. Ili najua ukifika kule utamtafuta, utamdeklare mtoto wako ataenda, kuliko kumwanga damu. Baba, mnanielewa? Wewe unaambia mama funga, hujui kama mke wako utamua na kansa. Ile mayai inatafuta izaliwe, akikunywa dawa inasimama. Muda wake naisha, inaozea pale. Ikiozea pale njo kasa inatoka. Kasa maana yake ni kansera. Ni vile mnaanza tokea ule mama. Damu zinaanza mwangika kila sana dakika. Kumbe kale kakijiti wanawekaka wa mama, bakaweke bababa, bakome navyo. Mungu atusaidie. Sababu niko naona kama shetani anaiga kitu kuangamiza kanisa, lakini Yesu anazidi kutetea kanisa lake. Mungu atubariki sana katika hili jambo, tuone namna Mungu atatusaidia. Maujumbe mbona ziishi zinaendelea kuwa nyingi. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atatusaidia. Tunaendelea kesho, tunajua zitapungua tu. Tunafunga neno la Mungu unaposoma katika kitabu cha Ufunuo, tunafunga na Ufunuo ndio tutaombea kwa msamaha. Ufunuo 20 mstari wa 11. Mtumishi wa Mungu pasome saa 2 hii na ndo ibada inaisha. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome tusikie neno linasemaje. Tuombe Mungu.
Ufunuo wa Yohana 20:11.
Ndio.
Biblia inasema ya kwamba kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana.
Ndio. Ndio. Hapa tena.
Amen.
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 Twende.
12 nasema nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo yao hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao.
Wakuu. Ndio. Mkiauzi. Wakawa yaliyoandikwa na matendo. Amen.
Amen.
Manake Mungu akaniambia hivi, uambie Wakristo wangu wavute mambo yameandikwa katika vile vitabu. Mbingu kuna vitabu, unanielewa? Na kuna kitabu cha uzima. Vile vitabu ndio mko dhambi zote zenye watu wanafanya, na wakitubu wanavutwa mwa vile vitabu, wanaandikwa mkitabu cha uzima. Akaniambia kila mmoja jipange, akiri dhambi zake, atubu makosa yake, bamtoe mwa vile vitabu. Watu tangazie watu wako mwa vile vitabu, batubu batoke mwa vile vitabu. Akaniambia tena maombi ya watu wangu yako yanapanda nafika mbele yangu, lakini yanapofika mbele yangu wanalia juu ya tatizo zao, wanalia juu ya shida. Ninapotuma msaidizi wa kuleta majibu, akifika anakuta dhambi ziko njiani, anarudi tena na majibu. Wale waambie watubu ili ni wajibu mahitaji, na watubu ili wavutwe mwa kile kitabu cha hukumu. Kama mahitaji yako hayajibiwe, kuna dhambi. Anaambia vilio anavisikia, lakini akitaka kujibu shetani anatokea. Kesho nitakwambia verse yenye shetani anatokea kwenda kuchongea, utampa huyu, huyu si ni wangu, amefanya hivi na hivi. Lakini tu ile dhambi toke, Mungu akujibu mahitaji yako. Amen. Simama tuombe Mungu msamaha, tuambie Mungu awe na sisi.